Akasema Mungu amenitanguliza ili niwahifadhie uzao. Lazima kanisa liruhusu ndoa takatifu. Watu waoe na kuolewa, na watu waombe kwa ajili ya maombi ya kupata wenzi wao, wasijipeleke kuasherati uasherati. Na ndio maana kanisa hili tunasema wazi, tukikujua wewe ni mwasherati, tunakuonya mara ya kwanza, tunakuonya mara ya pili, mara ya tatu tunakutimua. Na kuna ambao wako kwenye njia hiyo. Hapa sio kwenye makanisa mnayozoea huko. Unafanya zinaa unaachwa, unazalisha watu, unabeba mimba huko kanisani na hujaolewa. Sio hapa. Hapa watu wamekusudia kwenda mbinguni. Wewe fanya tusikuone, tukikuona tutakwambia hadharani, na tukikuonya mara ya kwanza, ya pili uelewi, tunakuja kuliambia kanisa zima na tunakutupa nje, na utapiga sana visimu vyako na vipokelewe. Maandiko yanasema shina la uchungu lisije likachipuka likawatia najisi wengi. Leo tukiacha mabinti wanapatapata mimba hapa, tunawalealea wote watapata mimba tu hao. Tusiruhusu shina la uchungu lichipuke. Lazima kanisa tuwe wakali na kukemea kabisa roho za namna hiyo, na mabinti wajue kabisa kwamba mchungaji anakasirika sana akisikia wewe ni mwasherati, na ni mimi nakasirika sana nikisikia wewe ni mwasherati, uwe kijana wa kiume au wa kike. Tunajitahidi kukusaidia kiroho, sio tu kwamba tunapokuambia usifanye uasherati tunakusaidia maisha ya mbinguni, tunakusaidia pia maisha ya duniani. Dada zenu wengi wamezalishwa, hao waliowazalisha hawapo, hawa mjui, unajifanya mnazo. Hujui mashangazi zako wamezaa, hata baba wajomba zako wajui. Hujui madada zako wamezaa, hata hao mashemeji zako wajui. Wewe kwa nini unakosa kujifunza kutoka kwenye mtini? Wengine ni mama zenu wamezaa kabla hawajaolewa, na wewe binti uko pale ujifunzi kwenye hilo kwamba mama alipitia maisha haya, mimi sitapitia. Wewe nao unasemaje anafuata mkondo? Acha ujinga. Wewe unadhani mimi nitajifunza kwa watu waliokosea kwamba na mimi nitakosea? Najifunza kutoka kwao ili mimi nisikosee. Na unajua watu wanasema ndio maisha ya siku hizi, ndio maisha ya siku hizi. Si bora ufe ukiwa hujanajisiwa kuliko kazi kubwa unayopewa ya huzuni, na athari kwa kina dada ni kubwa zaidi kuliko kwa vijana. Leo wadada wangapi wanahangaika na watoto na madume yako mitaani yana spend life, yanakula nchi, na wasichana wengine wewe wamekuweka dampo. Unajifariji, jamani mwanangu, jamani wanangu, lakini hebu ona jinsi inavyouma kwamba mtu uliyemwamini ataka hata kupiga simu kujua mtoto wake anaendeleaje. Jifunzeni. Nimeshasema sio mara moja, wanaume hawajaribiwi kwenye mwili wa mwanamke. Wewe kama ni msichana usije kusema najaribu. Siku moja akaniambia, nilikuwa nataka nimjaribu yule mvulana kama vitu vimo. Mjaribu uone. Akiweka positive na negative cheche. Alafu utakuja kuwa usikize na lugha yao. Kantia mimba, kantia mimba. Umetiwa mimba, umekubali mimba. Unajinajisi mwenyewe. Na nikwambie, mwanamume yoyote ambaye anakujia alafu anakutangazia mwanzo kufanya zinaa, ngono na kadhalika, hakufai kwenye maisha yako. Ujifunze kwamba kama anakutaka wewe aanze kufanya ngono na wewe hajakuoa, atashindwaje akikutana na wanawake wazuri kuliko wewe akavua nguo zile zile akafanya nao? Au ni mzuri kuliko wanawake wote? Alitokaga tu mwanamume mmoja duniani anaitwa Absalom, alikuwa mzuri kuliko wanaume wote duniani. Haijawahi kuandikwa kwenye Biblia kwamba kuna mwanamke alikuwa mzuri kuliko wanawake wote. Haijawahi kuandikwa. Ila wanawake wazuri walikuwepo. Wewe sio mzuri kuliko watu wote. Kwa hiyo kama huyo kijana kavua suruali akakulalia, atatokea mdada mzuri mwenye kazi kuliko wewe, msomi kuliko wewe, mrembo kuliko wewe, atamvulia pia suruali. Ndoa inaanza matatizo.
Mwanamume mwaminifu yule ambaye anafunga suruali yake anasema tunasubiri mpaka ndoa. Wewe mfulie nguo afu utaona ninayokuambia haya. Sisi wanaume, mimi mwenyewe mwanamume najua kamba tulizo nazo. Kamba zetu hutoki mpaka tunalia. Lakini machozi ya mamba, machozi ya mamba ili akumeze. Mamba anapotafuna mtu michozi inamtoka, unaliwa. Be careful. Mwambie jirani yako be careful. Mwambie mwingine be careful.